Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Asante sana Mheshimiwa Lucy John Sabu kwa mchango wako. Nilimuita Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongosi, wakati huo Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu na Mheshimiwa Festo Sanga wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii ili na mimi niweze kuchangia kwenye wizara hii ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwenye bajeti hii ya mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakwenda moja kwa moja kwenye hoja mahususi kabisa inayohusu kiwanda cha Sonamco, kiwanda ambacho ni cha usindikaji wa tumbaku. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda hiki kimesimama kwa muda mrefu sana, toka mwaka 2010 mpaka hivi sasa kiwanda hiki hakijawahi kufanya kazi, na kiwanda hiki kiko mkoani Ruvuma katika wilaya ya Songea katika manispaa ya Songea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Disemba mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu aliita wadau mbalimbali, wadau wa tumbaku, na walikuja pale Songea na wakafanyika mkutano mkubwa sana ambao kimsingi mkutano huu umezaa matunda mazuri sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada hizi ambazo anazifanya hasa katika kuangalia ustawi wa mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkutano huo pamoja na mambo mengine kulijadiliwa namna gani ya kuweza kufufua kiwanda cha Sonamco, kiwanda cha usindikaji wa tumbaku ambacho kiwanda hiki endapo kama kitaanza kufanya kazi, maana yake kina uwezo wa kuajiri wananchi 3,000 ambao watakuwa wananufaika na kiwanda hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kampuni ya Vodsel Tobacco Limited ndiyo ambayo ilionyesha nia ya kuwekeza na kuweza kufufua kile kiwanda cha Sonamco cha Songea mjini. Kwa hiyo sasa kupitia bunge lako hili tukufu, naomba nichukue nafasi hii sasa kumuomba Waziri wa Viwanda na Biashara ili aweze kuwapa uwezeshaji kampuni hii ili waweze kuja kuwekeza katika kiwanda hiki na kiwanda hiki kiweze kufanya kazi mara moja. Aidha, naomba nichukue nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Hussein Bashe ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba anainua sekta ya kilimo, lakini pia mkurugenzi wa bodi ya tumbako Tanzania, kaka yangu Stanley Sizia ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri hata kufikia hatua hii ya kiwanda hiki sasa kuweza kufikia hatua ya kuweza kuanza uwekezaji wa kuinua kiwanda hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa niende kwenye swala la Twiga na Tanga Cement. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiliza toka asubuhi, watu wengi, wabunge wengi humu ndani wamechangia, na mimi nikawa najiuliza tu, hata kama ninatoka Ruvuma ambako tunahudumiwa kwa ukaribu sana na simenti ambayo inatoka katika kiwanda cha Dangote, lakini nimesikia kilio cha Wanatanga wenzetu, na kwa kuwa Wanatanga ambao wamekuwa wakililia swala hili la simenti kwa maana ya kiwanda cha Tanga Simenti kuendelea kuwepo hai, nikajaribu kujiuliza ni nini ambacho kinasababisha, lakini nimegundua yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiwanda cha Twiga Cement wanataka kununua kiwanda cha Tanga Cement, lakini katika ununuzi wao, maana yake endapo kama watanunua hizo share, tayari Twiga Cement watakuwa wanamiliki share zaidi ya asilimia 68, ambayo kimsingi sheria inakataza.
Swala hili linakinzana na sheria ambayo tumeitunga wenyewe katika bunge lako hili tukufu. Sasa najiuliza ni kwa nini serikali inadhamiria kwa makusudi kuvunja sheria hii? Kwa nini serikali isirudi nyuma na kuweza kukaa chini kuanza mchakato huu upya ili kuweza kupitia na kuhakikisha kwamba utaratibu huu unafanyika kwa chini ya sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumwambia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, zisikilize kelele hizi za wengi. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Urudi tena upya kwa ajili ya mchakato huu. Naomba nishauri sasa bunge lako tukufu hili kwamba mchakato huu uanze upya. Hapa tayari mchakato haujakaa sawa sawa, kwa sababu kama mchakato umeenda vizuri hakukuwa na sababu ya kelele nyingi ambazo zimekuwa zikipigwa humu ndani. Mchakato urudi upya, lakini pia sheria izingatiwe. Hakuna sababu ya kukanyaga sheria ambayo tuliitunga sisi wenyewe. Kuna sababu gani? Mimi sioni kwa nini sheria ivunjwe kwa makusudi. Kwa hiyo jambo jingine naomba niseme, kwa kuwa jambo hili linasimamiwa chini ya Baraza la Ushindani, naomba Baraza la Ushindani liheshimiwe katika maamuzi yake. Jambo jingine la mwisho, Mheshimiwa kwenye eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho ya sheria, kama sheria hii inakinzana na maamuzi ambayo yanataka kufanyika dhidi ya uwekezaji huu, basi sheria hii irudi hapa tuirekebishe sheria kwanza badala ya kuikanyaga sheria. Na baada ya kurekebisha sheria ndio mchakato huu tuendelee nao. Aidha kufanyike mapitio upya ambayo yatapelekea sasa mchakato huu kwenda vizuri. Na niseme tu, kama kutakuwa kuna jambo lisiloeleweka zaidi, basi nimuombe Mheshimiwa Spika aunde tume kwa ajili ya kuchunguza jambo hili, hatimaye jambo hili liweze kuleta majibu sahihi ambayo wananchi wa Tanzania wana matumaini na wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nizungumzie swala la matrekta ya Ursus. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya matrekta yamekuwa yakilalamikiwa sana. Na matrekta haya yameletwa kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini mpaka sasa hivi wananchi ambao walinunua haya matrekta wamekuwa wakilalamika, wamekuwa wakisumbuliwa na makampuni mbalimbali ambayo yanahusiana madarali, TAKUKURU nini, ingawaje TAKUKURU sasa hivi hawafanyi hiyo kazi. Kwa hiyo mimi naomba niseme kwamba tunaomba sana mchakato huu wa kufuatilia jambo hili kama vile ambavyo Mheshimiwa Spika aliamua kulichukua na kulifanyia kazi kwa ukaribu. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu kwa uamuzi wake aliyouchukua, na kwamba sasa mchakato huu uende kwa haraka ili wananchi wawe na amani. Tumekuwa tukipigiwa simu, wengine wanakimbia majumba yao, hawana amani kwenye maisha yao, lakini bado wamefilisika na yale matrekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, matrekta ni mabovu. Unachukua tu trekta, kitendo cha jipya kabisa, unaliingiza shambani, unaambiwa na fundi limekatika mgongo, mara limekatika sijui kifudifudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya matrekta hayana nia njema kwa wananchi wetu. Kwa hiyo mimi niombe wizara pamoja na eneo ambalo Mheshimiwa Spika ameona wafanyie kazi jambo hili, waharakishe huu mchakato ili wananchi waendelee kuwa na amani, kwa sababu kinachoendelea huko mitaani inawezekana kabisa tukapata majibu ambayo sio mazuri kwa wananchi yanayoendelea huko mtaani. Mheshimiwa Mwenyekiti, EPZ. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba leo nizungumze na waziri mwenye dhamana hii kwenye eneo hili la viwanda na uwekezaji. EPZ walichukua maeneo ambayo yako kwenye kata ya Mwenge Mshindo, wilaya ya Songea mjini, manispaa ya Songea. Maeneo haya kimsingi yana miaka karibu 15 wananchi hawajalipwa fidia. Ninaomba waziri atakapokuja aeleze, aidha kama hawezi kulipa pesa zote shilingi bilioni 3 na milioni 800 azikate pale katikati, alipe kwa awamu mbili tofauti. Wananchi wale wanateseka, wamekuwa wadumavu, hawana maendeleo yoyote, hawawezi kuendelea.
Chochote kwenye maeneo yao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana jambo hili uweze kulishughulikia na utakapokuja hapa, na niseme Mheshimiwa Waziri, endapo kama jambo hili hutatoa majibu yanayoeleweka, ninakusudia kuondoka na shilingi yako. Asante sana. Naunga mkono.
Asante sana Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongo.